Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wasallim tasliman kathira, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah jalla wa ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad bin Abdullah alayhi afdalu salati wa atamu taslim, na itumie fursa hii kuwapa bishara njema masalafi wote walioko hapa nchini na nje ya nchi hii juu ya maendeleo mazuri ya safu yetu ya masalafi hapa nchini baada ya mzozo mkubwa ambao ulikuwa umejiri baina yetu na kisha kuingiliwa kati jambo hili na baadhi ya ndugu zetu kwa ajili ya kusuluhisha. Alhamdulillah, mambo haya yamekwenda vizuri na ikhwa kwa kushirikiana na baadhi ya mashaikh akiwemo Sheikh Abdul Ilahi Al-Juhani hafidhahullahu ta'ala, wameweza kulifuatilia jambo hili kwa ufanisi wa hali ya juu. Na katika mambo ambayo yamebainika kuna baadhi ya makosa ambayo yananihusu mimi Abul Fadhil Qasim Mafuta Qasim, na hususan katika upande wa bayanati ambazo nimezifanya wakati ule wa fitna. Kuna maneno ambayo niliyazungumza ni maneno ya kuwajeruhi baadhi ya ndugu zetu al-ikhwa al-afadil Sheikh Abu Abdussalam Muhammad Nasir maarufu kwa Mujahid, na al-akhi Sheikh Jaafar Saleh Abu Muhammad. Kwa munasaba huu nitumie fursa hii kumwomba msamaha Allah jalla wa ala, astaghfirullah wa atubu ilayh, kwa yale ambayo yametokea kwangu dhidi yao hawa ndugu wawili, na namuomba msamaha Allah pamoja na kuomba msamaha wao, wanisamehe katika hili, na turudi tuunganishe safu yetu, tuunganishe nyoyo zetu kwa maslahi ya da'wa yetu. Na pia vile vile nawahusia wanafunzi wetu na ndugu zetu wengine wote kujenga ihtiramu na heshima na mahaba baina yetu. Turudi tuwe kama ilivyokuwa tulivyokuwa hapo zamani kwa maslahi ya da'wa hii, tuwafurahishe, tumfurahishe na kumridhisha Allah jalla wa ala, na wafurahi waumini kadhalika. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Assalamu alaykum wa rahmatullah.